Sasa mzigo huu hapa, hakika hiki kisa kimenigusa. Kuna vingi sana unaweza ukajifunza kwenye huu hapa mzigo, lakini twende moja kwa moja kwenye huu hapa mzigo ili uweze kuelewa nini ambacho nimekuandalia. Sasa unajua Mwamba ametoka kuoa, ndoa ilikuwa ni mbichi changa kabisa, lakini siku ambayo mchizi alikuwa anafunga ndoa, ghafla kuna simu alipokea ambayo hii simu ilileta sintofahamu. Hata bibi harusi hakuelewa, kwa sababu baada ya bwana harusi kuipokea ile simu alikimbia mbio, alikoelekea ni wapi hatujui. Alipigiwa simu ya nini? Ndio maana siku kama hizi watu huwa wanachukua simu wanakaa nazo pembeni kabisa, haruhusiwi kabisa bwana harusi au bibi harusi kuwa na simu, kwa sababu unaweza ukakutana na kitu ambacho kitaondoka na moyo wako. Sasa mchizi amekimbia kutoka kwenye ile ndoa na kuelekea huko ambako simu ilikuwa inamhitaji afike. Njiani Mwamba akapata ajali. Ile ajali ikapelekea Mwamba aende akalazwa hospitali. Bibi harusi na shela lake anapata taarifa mume wake amelazwa. Sasa Mwamba akiwa amelazwa, bibi harusi ana shela lake, ndio hiyo hiyo siku ya ndoa mchizi alilazwa muda mrefu sana hospitali. Alikaa kama mwezi mmoja hivyo hospitali, bado hajawa sawa. Mungu akasaidia, madaktari wakapambana. Baada ya muda Mwamba akarudi akawa sawa. Alivyokuwa sawa, ikabidi arudi nyumbani, mke wake aendelee kumuuguza kidogo kidogo. Mwanamke alimuuguza sana mume wake. Mwanaume alipokuja kuwa sawa, kukaja kuwa kuna changamoto moja. Ile ajali kuna changamoto imeleta humu ndani. Changamoto kubwa ni nini? Mwamba alipasua sijui mayai siku ile ya uzazi, kwa Mwamba kuzalisha hawezi. Yaani ni kwamba mchizi atapeleka moto tu, lakini kusema ana uwezo wa kutengeneza mbegu zinazoweza kwenda kusababisha ujauzito kwa mke wake ni ngumu. Walifanya vipimo hospitali tofauti tofauti, lakini bado majibu yalionekana ni yale yale. Kwa tafsiri yake ni kwamba wana kama wanataka mtoto, sio tena kwa kupeleka moto. Ukitaka mtoto labda mtafute njia nyingine mbadala, kwa sababu baba hata apeleke moto, yani chochea uchocheavyo, lakini gari haliwezi kuwaka mbele. Yani tayari mambo yameshakuwa magumu. Mama hiyo haikumkatisha tamaa, aliendelea kumsihi mume wake na akamwambia wajaribu kutafuta namna nyingine. Kuna namna nyingi ambazo wanaweza wakatumia kwa ajili ya kupata mtoto, sio lazima hiyo tu ya kupeleka moto. Mungu atawasaidia, watafute mtoto, wanunue mtoto kituo cha watoto yatima, au wajaribu kupandikiza mbegu. Mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo walikuwa wanajaribu kushauriana ili waone namna gani watapata mtoto. Sasa kwa kuwa tatizo ni la mwanaume, unajua tatizo likiwa la mwanaume kidogo ndani panapoa. Tatizo likiwa la mwanamke ndo kidogo heka heka huwa ni nyingi. Wanawake huwa wanasubira sana na huwa wanaamini kwenye maombi na wanaamini Mungu anaweza akajibu maombi. Binti alikuwa anapiga maombi, anamuomba Mungu sana, ila pia waliendelea kufanya uchunguzi na kutafuta namna gani wanaweza wakafanya ili waweze kupata mtoto. Sasa unajua baba anapeleka moto, sio kwamba hapeleki moto, anapeleka moto, ila changamoto tu mbegu zake zinakuwa hazijitoshelezi, hazina uwezo wa kupandikiza ujauzito kwa mkewe. Mwanamke siku moja akiwa anaosha vyombo alisikia maumivu makali sana ya tumbo. Hakuelewa, hakuzingatia, baada ya maombi kuwa mengi sana. Baadaye tena, baada ya siku nyingine, mwanamke ikawa ni mtindo, akawa na maumivu sana makali ya tumbo, tumbo likawa linamletea changamoto. Kuna siku aliumwa tumbo kiasi kwamba mpaka Mwamba ikabidi ampeleke mke wake hospitali kuangalia hili tumbo linampa changamoto gani. Anashangaa, dokta anampa hongera, mke wake ni mjamzito na alikuwa amekaribia kujifungua. Eti inawezekana vipi? Alikuwa anakaribia kujifungua vipi? Hiyo mimba kaipatapataje? Maswali yalikuwa ni magumu sana kwa dokta, na dokta anasema ni uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu vipi? Yaani uwezo wa Mungu gani? Wewe sio ulioniambia mimi uwezo wa kumpa mimba sina. Tumepima hapa mara ngapi ikaonekana hivyo. Sasa hivi unaniambia uwezo wa Mungu vipi? Hebu nyosha maelezo. Ikoje? Nini kinachoendelea dokta? Dokta akamchana mshikaji, yani hakuna kinachoendelea zaidi, mke wako ni mjamzito na nataka nikwambie muda si mrefu mke wako atajifungua. Mwamba hakutaka kumwelewa dokta kabisa, kwa sababu stori anayompa ni stori ambayo hawezi kuisikiliza kabisa. Dokta huyu huyu hospitali hii hii ilitoa vipimo na kuonesha majibu yake kuwa Mwamba hana uwezo wa kupata mtoto na yule mwanamke kwa sababu mbegu zake ni dhaifu. Leo tena dokta huyu huyu anakuja kumpa stori, ni uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu na vipimo vimeingiliana vipi? Mwamba hakutaka kuelewa. Kutokuelewa kwake hakukuzuia mwanamke asijifungue. Mwanamke alijifungua, kakazaliwa katoto ka kiume, mwanamke akarudi nako humu ndani, ila kesi ikainuka, baba kale katoto akatambui, anataka mama amwambie ukweli, kale katoto kamepatikana patikana vipi?
Mwanamke akajieleza sana kuwa hakuwahi kufanya kitu chochote kibaya, wala hakuwahi kuwaza kwenda nje ya ndoa hii ili kutafuta mtoto. Aliamini sana kwenye Mungu na maombi, na akaamini ipo siku Mungu atajibu maombi yao, lakini bado baba hakutaka kukubali. Na baba anamuonesha vipimo mpaka hapa alipo sasa hivi ameenda tena kupima, bado vipimo vinaonesha mwamba uwezo wa kuzalisha ni mgumu. Sasa wewe hiyo mimba ulipatapata vipi? Funguka, sema ukweli. Mwamba bado alimbana mwanamke. Mwanamke anasema hana ukweli wowote anaojua zaidi ya kwamba mwanaume pekee anayeshiriki naye kwenye hii ndoa na hata kabla ya hii ndoa alikuwa ni huyu mwanaume peke yake. Ilileta kelele sana. Ulikuja mzozo, mwanaume alimpiga sana mwanamke, lakini bado haikumfanya mwanamke abadilishe msimamo wake. Mtoto alikuwa humu ndani japo ni kimazonge mazonge, lakini kalikuwa mpaka kakawa kakubwa kabisa. Mama muda wote yuko busy na mtoto wake. Mtoto anashangaa humu ndani, mbona mimi mzee wangu kama ni hayuko karibu na mimi kabisa. Na siku moja dogo akamuuliza bi mkubwa wake, mama, mbona wababa wengine wanacheza na watoto wao? Mbona mimi babangu hajawahi kucheza na mimi hata siku moja? Kwani babangu mimi yuko vipi? Yaani kwa nini yeye acheze na mimi, hana time na mimi? Yaani shida ni nini? Mama akasema hamna, baba anakuwa yuko busy, usiseme hivyo. Mama hajawahi kabisa kutaka kumuonesha huyu mtoto kuwa kama mzee amemkataa. Na ni kweli mpaka leo huyu mtoto amekuwa amefikia umri huu, mzee ni kama amemkataa huyu mtoto na anaona huyu mtoto sio wa kwake kabisa. Leo dogo anakuja anasikia baba anaongea na simu, anasema siwezi kukubali. Kwa nini lazimishwe kumpokea mtu ambaye sio huyu mtoto? Mimi sio wa kwangu, siwezi kumkubali na kumuona kama mwanangu. Mimi sina uwezo wa kutengeneza mtoto, mnaniambiaje huyu mtoto ni wa kwangu? Semeni ukweli, huyu mtoto ni wa nani? Dogo anakuja anasikia yale maneno, alafu alivyotaka kumuita babake alifokewa. Dogo amesikia, ni mdogo ndio, lakini kasikia baba anasema huyu mtoto sio wa kwangu. Uwezo wa kusema atajaji mimi ni mtoto wa nani, umri wake bado ni mdogo. Ila mzozo ulikuwa ni mkubwa. Sasa wakizozana, wanakoelekea wanaelekea kwenye kupigana. Wakati mzozo unaendelea chumbani, mama anasema mtoto ni wa kwako, mimi sijawahi kufanya kitu chochote, wewe kama humtaki huyo mtoto humtaki tu, lakini mtoto ni wa kwako wewe. Dogo yuko mlangoni anasikia baba anamkataa, mama anamlazimisha baba mtoto ni wa kwake wala sio wa mtu mwingine kama baba anavyofikiria. Maana baba alikuwa anamlazimisha mama amuoneshe huyo mtoto babake ni nani kuliko kuendelea kumwaminisha huyu ni babake, wakati yeye anajijua sio baba huyo mtoto na huyo mtoto sio wa kwake na hamtaki kabisa wala hataki kabisa kulea kitoto kisichokuwa cha kwake. Mwanamke anasema tulipambana kweli kumwomba Mungu tupate mtoto. Leo anakuja mtoto anamkataa, anasema mimi sikutaka aje kwa njia hii. Hii njia ambayo amekuja huyu mtoto sio nzuri. Ikaanza ugomvi. Wakati wanaanza kupigana, mtoto akaingia ndani. Sasa alikuwa anasikiliza ile story. Alivyoingia ndani wakaacha kupigana. Mtoto alimkata jicho babake afu akatoka nje anakimbia. Mama akaanza kumfuata mtoto, alikuwa anakimbia, mtoto kafungua geti, katoka nje ya geti anakimbia. Mama kuunga huko nje ya geti. Ilikuwa inapita gari iko Kibati, baba ikapita na mtoto. Mtoto akagongwa. Mama ikabidi ambebe mtoto amkimbize kwenda hospitali. Dogo amefikishwa hospitali, inahitajika damu kwa sababu cha kwanza ilionekana dogo ana upungufu wa damu. We ulikuwa mtiti. Mama hangaika kweli. Mama namna ya kumchangia mwanae damu ikaonekana ni ngumu, group zao haziendani. So ni nani atakayemsaidia mtoto damu? Ikabidi mama aje amwambie mzee, ampigie magoti, amuombe aende akamtolee ule mtoto damu. Ndio sio mtoto wako, hauamini kama ni mwanao, lakini naomba fanya kama raia tu mwingine anataka kufa, anahitaji damu, uende ukamsaidie. Msaidie mtoto wangu damu, fanya kwa ajili yangu. Alimbembeleza sana mwamba, japo maneno yalikuwa ni mengi, lakini mchizi alijitafakari, alijitafakari. Ikafika kipindi ikabidi tu aende hospitali kwa ajili ya kwenda kumtolea huyo mtoto damu. Amekuja hospitali kumtolea huyo mtoto damu, daktari alivyofanya vipimo, wanaendana damu, wanaweza wakachangiana damu, sio kesi. Daktari akamchangia, akamtoa mwamba damu kwa ajili ya kumchangia yule mtoto damu, na yule mtoto ikaanza kufanyika utaratibu wa kumpa yule mtoto damu, maana damu zilikuwa zimeisha, alafu imepita kama siku mbili tatu. Lakini mwamba kitu anachoshangaa daktari, majibu anayompa, anamwambia huyu mtoto na damu na wewe ni sawa. Mwamba anajiuliza inawezekanaje awe na damu sawa na mimi? Yaani iko vipi? Mbona sielewi? Daktari akamwambia, na baada ya hapo atajaribu kufanya DNA aone, je, vinasaba vinasemaje? Mtoto ni wa kwake au mtoto kuna namna alipatikana sio wa kwake? Bwana we. Daktari akaja na majibu akamuonesha mwamba vinasaba vyenyewe. Unajua vinasemaje? Vinasaba vyenyewe vinasema mtoto ni wa kwake. Unajua mwamba kwanza alikuwa mdogo, kwa mtoto ni wa kwake amepatikana vipi? Daktari akasema sisi ni binadamu, sisi ni madaktari tu, lakini sisi hatujamuumba mtu wala mtu hajaumbwa na sayansi. Huyu mtu ameumbwa na Mungu. Kuna vitu vingine vinaweza vikafanyika kinyume hata na sayansi, yaani sayansi yenyewe isijue, sayansi isielewe na ishindwe kuthibitisha, ila Mungu akathibitisha. Kwa hiyo hii mimi mwenyewe nabaki kumwachia Mungu.
Sio kesi ya sayansi tena, kwa sababu sayansi inaonyesha wewe hauwezi kumpa mjauzito mwanamke, lakini vipimo hivi hapa vya sayansi vinaonyesha wewe na yule mtoto vinasaba vyenu vina match, manake mtoto ni wa kwako. Sasa amepatikana vipi? Hii ni mipango ya Mungu ambayo sayansi haina majibu. Muda si mrefu nesi anakuja kumuita dokta, anasema mtoto hali yake imekuwa mbaya ghafla, wakati wakiwa wanaendelea na zoezi la kumwongezea damu. Oya, muda si mrefu wamewekwa pembeni, wanasubiri madaktari, wanahangaika na huyo mtoto. Mama anashangaa, baba anakuja kumkumbatia, anamwambia usijali, Mungu atasaidia, mtoto wetu atakuwa salama, mtoto wetu atapatwa na matatizo yote, atapona. Mama anashangaa, mtoto wetu, hili jamaa zilikuwa alimtaki huyu mtoto, yani hajaelewa. Ghafla dokta anarudi anasema, tumepambana kadri tulivyoweza, tulitamani sana iwe hivyo, lakini imeshindwa kuwa hivyo, tumeshindwa kuokoa maisha ya yule mtoto. Ni kwa muda mrefu sana hizi damu zilikuwa zinahitajika, lakini zikachelewa, imepelekea mpaka tumeshindwa kuokoa uhai wake. Oya, Mwamba hakuamini. Unajua kwenye ile moment ambayo unaona kabisa kuwa nimepata mtoto, sina uwezo wa kuzalisha, Mungu amenibariki na mimi nimepata mtoto, ndo mtoto pekee ambaye nimeweza kumpata kwenye haya maisha. Ndo moment ambayo huyo mtoto pia Mungu anamchukua, kwa sababu ulionyesha huna uhitaji naye, Mungu akaamua amchukue. Unajua Mungu anapokupa kitu kama zawadi, yani zawadi tu, ulikuwa hauna ulazima wote wa kupewa kwa sababu tayari umeshatoka kwenye mfumo wa kupewa, akakupa kama zawadi, alafu ukaikataa ile zawadi ukainyanyasa. Mungu anaweza kuamua kuchukua zawadi yake. Alafu sasa akishaichukua ile zawadi ndo utajua kuwa ilikuwa ni zawadi. Sasa kimbembe, anza kutafuta ya kwako uigeuze kuwa zawadi. Ndo mtiti ulipo. Oi, Mwamba alilia, aliumia, alimuomba sana msamaha mkewe. Mwanamke alimzika mtoto wake, alafu alivyorudi kwa Mwamba hakutaka kumsikiliza. Mwamba anasema tumepoteza mtoto wetu ambaye Mungu alitupa kama zawadi. Mwanamke akasema sasa hivi nikwambie kitu, mimi sitaki kufa mgumba. Yaani Mungu huwa hahangaiki na mtu ambaye anafanya makosa mara mbili. Mungu huwa yuko hivi, anapokupa usipothamini Mungu anachukua. Na usitegemee kama Mungu tena ana mpango wa kukupa tena. Ulimdhihaki mtoto ambaye Mungu alikupa kama zawadi. Mimi sasa sitaki kufa mgumba. Mimi nataka niende nikaolewe na mwanaume mwingine ambaye ana uwezo wa kunizalisha, niwe na watoto wangu, ili nisibaki tu kukumbuka mtoto mmoja ambaye amefariki. Hii ndoa mimi na wewe imeishia hapa. Ningeliweza kuvumilia mwanzo, ila manyanyaso ulionifanyia yanatosha kukwambia kuwa Mwamba naondoka. Mwamba anasema usiondoke, nitakufuatilia. Nifuatilie unifuatiliavyo, mimi naondoka. Mwanamke alifungasha begi akaondoka, akamwacha Mwamba analia. Mwamba aliumia kila akimkumbuka yule mtoto na namna alivyokuwa anamkataa, akikumbuka hali yake, hana uwezo wa kuzalisha, alafu alikuwa na mtoto ameshindwa kumpa malezi, ameshindwa kumpa thamani aliyokuwa anahitaji, mpaka mtoto amekufa kwa maumivu makali. Kinachomuumiza zaidi, yule mtoto alikufa ndani ya nafsi yake, anasononeka, babangu anitaki. Na hata siku ambayo mtoto alipoteza maisha, alipoteza maisha kwenye movement ya maumivu, anakimbia kwenda mbali baada ya kusikia baba anamkataa, hamtaki kabisa, wakati yeye anajua ndo baba pekee. Ilimuuma sana. Alikumbuka matukio mengi mabaya alikuwa akimfanyia mke wake, kumpiga na kila kitu kwa ajili ya mtoto wake yeye mwenyewe. Ilimuuma mpaka Mwamba akaamua aende tu achukue vidonge vingi, akae hapa chini anywe vidonge tu afe. Sikushauri, so ushauri mzuri kunywa vidonge ufe? Hapana, we baki tu ili cha moto ukione. Kwa nini ufe? Haina haja ya kukimbia, baki uone cha moto. Mwamba akakimbia urithi, akabidi amfate mwanaye huko huko alikotangulia. Maana anaona kabisa moto unamwakia. Na huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Kwa wewe ukipatwa na matatizo kama haya, mimi nakushauri usife, ila baki cha moto ukione. Bye bye.